Hapa tukakoma kwa matope hapo, tukaita wananchi wakaja wakasukuma gari yetu ili mpaka tutoke. Sasa nimekuwa nakuja na mimi najua wananchi wa Ndanai nini hiyo nyoka imekwisha mambo yake hiyo. Kaeni tu, kaeni hiyo, kaeni. Naona hawa watu waoga sana. Hiyo ni ile nyoka inaitwa mud shark, haiumizi watu. Sasa nimerudi tena leo Ndanai kuambia wananchi wa Ndanai ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu. Nataka mwamke twende kazi. Mko tayari? Mko tayari kwenda kufukuza wezi na kuwapeleka nyumbani? Mimi nilipokuwa kule kama waziri wa barabara na ujenzi, niangalia mambo ya miundo msingi eneo hii, nikasema hapa ni mbaya, tulikwama hapa, tutengeneze barabara ya lami. Hii barabara ya Sotik Ndanai na ilikuwa itoke hapa ipite ingie kule Dikir iende mpaka Kilgoris, alafu ingie mpaka kule Awendo. Lakini vile nilikuja kufika hapa, zimekoma hapa, zimekoma hapo, inangoja Raila arudi kwa serikali ndio ipite ingie mpaka kule ndani, sawa. Na vile vile nyingine ambayo nimeshangaza ni ya kwamba watu hawakulipwa ile ridhaa, compensation ambayo inatakikana. Nimeongea na Isaac na nimesema tukiingia, hiyo ni kazi ya kwanza. Ya kwa wale ambayo majumba yao ilibomolewa, ardhi yao ilichukuliwa, wapate kulipwa sawasawa. Sawa. Hii barabara vile vile ilikuwa imepangwa izunguke mlima huko namna hii, izunguke ingia hapo ndani, ili watu wasiwe wanakwama na matope wakati mvua inanyesha. Manake hapa kwenu ni kama nyumba ya Mungu, inanyesha kila mara kwa mara, na vile vile mchanga ni nyeusi hivi, na hii ikiwa kama mvua ikinyesha inakuwa mbaya sana kwa upande ya wale ambao wanatembea na magari, sivyo? Kwa hiyo hii tutaangalia. Mambo mengine ambayo sisi tunaangalia zaidi ni mambo ya ukulima hapa. Manake nyinyi mnalima mahindi na vile vile majani chai iko hapa, na vile vile kuna wale wafugaji wa ng'ombe. Sasa biashara ya maziwa kuna utata, kwa sababu ile KCC haifanyi kazi sasa. Wale ambao wananunua hapa ni Brookside, ndio Brookside wananunua maziwa shilingi 35 kwa lita, sio? 30, sio? Alafu wanakuja kuuza hiyo nusu lita wanauza kwa shilingi 70. Hiyo inaonyesha kwamba lita moja ni 140, sio? Mshatoa siagi, mshatoa chisi, ambao wanauza tofauti, wanaongeza maji, wanaweza kuuza shilingi 70, 140, wewe umepewa shilingi 30. KCC hiyo ni wizi hiyo, sio? Tunyang'anyi na sawa na sawa na sawa. Hiyo ni kile ambayo inaitwa exploitation of the worst order. Wananchi wanaumia, angalau kama ameweka 60 ingekuwa angalau, lakini wewe unapata 140 na huku mtu ambaye amefuga ng'ombe amelisha Anakamua, wewe anakuja tu unalipa pesa 30 peke yake. Je, hii ni ungwana? Hii ni ungwana kweli? Hii ni ungwana? Haya yote tutabadilisha. Tutahakikisha kwamba mkulima wa maziwa anapata haki yake kulingana na jasho lake. Hata mahindi, ugonjwa umekuja, eneo zingine wameleta mbolea ambayo ni mbaya. Mahindi kwa mafika hapa namna hii inakuwa manjano, inachomeka. Na wale ambao wanaleta mbolea ni wale wale. Sasa tunaambiwa ati wataleta mbolea kwa bei ya nafuu. Miaka 4 iliyopita mpaka leo mbona hawajafanya hiyo? Sasa ile ambayo anataka kutoka anasema ati sasa wataleta mbolea ya bei kwa nauza wakulima kwa bei nafuu. Hii yote ambayo Jubilee wanasema mambo ya barabara tutajenga, sijui miradi ya maji tutaleta elimu ya bure. Hii ni yule kama yule mtu anataka kuchinja kuku, anataka kuchinja kuku, anachukua mahindi, sio? Anachukua mahindi, unaita kuku, ndio kuku anakuja, sio unarushia mahindi, unarushia mahindi, nafikiri jamaa amenikumbuka. Leo amekuwa mkarimu sana, amenikumbuka yeye mwenyewe lisha. Kwa jamaa haja yake si kumlisha, haja yake ni kitoweo, sio? Akija.
Na mtazamaji, ni mwaniaji wa urais wa muungano wa NASA Raila Odinga akiwaahidi kwamba atakamilisha baadhi ya miradi ambayo ilikwama alipoondoka serikalini, mojawapo ikiwa ni barabara ambazo alianzisha kuzikarabati.